Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ababu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo bwana, siku nzuri sana na nimeamua kumaliza katika episode 1 tulioiacha, na hii ni episode 2 ya jinsi ya kumuita jini Murre. Kama tulivyoeleza, jini huyu anatawala Jumatatu, lakini ni jini Murre au Murreh. Sifa yake ni kimaumbile, aliyevaa taji la dhahabu, viatu vyake ni vya dhahabu, saa yake ni mchoro wa mifupa ya binadamu, sana sana ni ile ya uti wa mgongo. Kwa hiyo hata mavazi yake ni yanatokana na pamba ya sufi. Hata sehemu anayolala kama ukibahatika kuiona, basi imetengenezwa kwa sufi. Lakini jini huyu jina lake kamili anaitwa Murre bin Abdullah bin Alhayyim bin Elim Murre. Kwa hiyo kiumbe huyu ana sifa nyingi kama tulivyomueleza katika YouTube channel yetu namba 1 kwamba jini huyu ana wasaidizi wake wamevaa nguo nyeupe wote na ni wanaume watupu. Lakini pia kiumbe huyu sifa zake kwamba kwanza ni mrefu wa sentimita 150 hivi ama 100 kwenda mbele, na ana mikono mirefu inafika hata urefu wa mita 3. Lakini pia mikono yake ni minene, ina uwezo wa kufika hata sentimita 30 ama 20 kwa makadirio. Lakini pia ana sauti nyembamba na ni mzuri sana kimuonekano wa kibinadamu. Na pia vile vile ana umbile pana lililojazia, yaani kama ni body builder. Lakini pia vile vile mikono yake inaonekana ni mirefu kuliko unavyomzania. Kwa hiyo umbile lake la kimwili ni la kawaida, body builder wa kawaida, lakini mikono yake ni mirefu sana kama majini wa kutisha. Lakini pia watumishi wake ni wawili na ni kama yeye kwa kila kitu, wanafanana sana sana. Hapa tunajaribu kusherehesha tu kwa sababu kwenye YouTube channel namba 1 tumeshaeleza, lakini YouTube namba 2 tunajaribu kushereheshea ili mwingine kama hajapata somo namba 1 basi ajitahidi kulipata mpaka kufikia sehemu ya kumuita kiumbe wetu. Lakini pia Murre na watumishi wake wana kasi kubwa kama umeme. Kiumbe huyu utakapomtuma kumweleza kuleta pesa na mambo mengine, basi ataleta kwa wakati kuliko viumbe wowote. Lakini sifa yake ya mwisho, jini huyu ndiye mfalume wa majini katika koo yake. Kwa hiyo Murre ni mfalume wa majini katika koo yake karibuni 388. Sifa yake kiujumla, jini huyu anaishi wilaya ya Musaibin katika mji wa Madina hapo awali, lakini ni jini aliyesilimu katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia kutoka katika jina la Murre ambalo jina hili limetokana na lugha ya Kilatini na jina lake la Kiislamu ambayo jina limetokana na Kiarabu ni anaitwa Yusufu. Kwa sasa jina lake ni hilo ambalo Yusufu bin Abdullah bin Alhayyim bin Ilim bin Murre. Kwa hiyo ukimuita Murre ni sawa, ukimuita Yusuf ni sawa, lakini mi napenda kumuita Murre kwa sababu ni jina zuri na ni jina pendwa kwake. Jini huyu bwana anatawaliwa na jini anaitwa Mehmetaili, lakini pia vile vile malaika wake ni Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kama tunavyoona sifa yake kwamba ni mkubwa sana. Kazi zake ni zipi? Kazi zake ni katika madini, anahusika sana kwenye madini, lakini pia ni utajiri wa pesa, ana uwezo wa kukupa umaarufu, lakini pia kukusomesha elimu zaidi za kale. Kwa hiyo ana uwezo wa kukupa elimu mbalimbali, lakini pia ni mgunduzi wa mambo mbalimbali. Ifahamike ama ni angalizo, jini huyu anatoa pesa na si utani na wala sio ibilisi miongoni mwa ibilisi laanatullah. Kwa hiyo huyu ni jini wa haki na anapenda ibada, anapenda kusali, anapenda mambo mema na anapenda vitu vyote vinavyomstahiki na vinavyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia madhara yake, pesa yake ukimuhonga mwanamke ama ukimuhonga mwanaume kuisha kabisa, na pia vile vile kulewea. Ukilewa basi kwisha kabisa, na hapo ndio tunapokusahau. Adhabu yake, kiumbe huyu ana adhabu mbili ambazo hizi ndio adhabu anazozipenda. Kwanza Ni kufa papo hapo ama kutokwa na damu puani, mdomoni na katika tundu zote hadi katika macho yako. Na ikitokea hali hii basi umepelekwa hospitali, usitarajie kwamba utaonekana una korona ama nini, hapana. Basi kipimo kikikupima, basi utaonekana una saratani ya damu ama ni kansa ya damu ndio iliyokuua. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana, kifo chako kitakuwa kimekupendeza zaidi. Sasa tuangalie jinsi ya kumuita kiumbe huyu. Jinsi ya kumuita kiumbe huyu, kwanza tunaitumia surati Jini. Surati Jini ndio ina uwezo wa kumuita huyu kiumbe na ndio funguo yake. Jitahidi sana mwanafunzi wangu kutumia dawa za kujifungua kifungo kabla ya kumuita kiumbe huyu. Jitahidi sana mwanafunzi wangu kutumia dawa nzuri za kunywa kusafisha mwili wako kwa ndani, ili mradi usiwe na uchafu wowote, yaani uchawi, sihiri ya aina yeyote ile. Kuna mtu anaweza akaniuliza nitatumia nini? Kama ukitumia glasi iliyochanganywa na kivumbasi iliyomixwa na tangawizi, basi glasi hii ya juisi hii ukinywa asubuhi, mchana, jioni, kwa hakika utakuwa unasafisha vitu vyote katika mwili wako ukitumia kwa muda wa siku 3. Oga dawa za kujifungua kifungo kama vile ukitumia mti wa kivumbasi au mrehani, basi ukitumia kuoga kwa hakika utajifungua vifungo ama chumvi ya mawe. Lakini napenda kabisa njoo ununue maji yangu ya mukhairati ama mafuta yangu ya ajabu. Kwa hiyo kitu hiko kitakuwa ni bora zaidi. Je, hii surati Jini tunaitumia vipi? Kwa hiyo kazi yako utajitenga kama kawaida kwa muda wa siku 7 mfululizo. Siku 7 mfululizo hakuna lazima ya kufunga. Usifunge wala nini. Kupenda ufunge ama usifunge, lakini jitahidi uwe msafi, nguo zako nyeupe, unapendelea kuvaa nguo safi, usivae nguo nyingine zaidi ya nyeupe ndani ya siku hizo 7. Na siku ya mwisho kila siku choma udi japo mmoja, jipulizie manukato mazuri katika mwili wako. Jitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu akufungulie kila siku, na kila siku jitahidi kusoma hata surati Jini mara moja kama utaweza. Kama uwezi basi mtamke Murre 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 au Yusufu Yusufu jina lake kwa ukamilifu hata mara 1000 kwa siku ukiigawagawa, kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka siku ya mwisho ambayo ni Alhamisi kuamkia Ijumaa ndio siku nzuri zaidi ya kumuita, au Jumanne kuamkia Jumatano ni siku nzuri na ni siku bora sana. Utaanza kusoma surati Jini aya ya 9 mpaka aya ya 15, utasoma mara 21 tu. Kwa hiyo kitendo hiko huku unamuomba kiumbe wako, unamwamuru afike na hauzulie kiumbe wako, basi atawasili vizuri. Nitoe angalizo. Na kupenda mwanafunzi wangu, jitahidi ukae ndani ya saiko. Ukiwa unamuita kiumbe wowote, jitahidi ukae ndani ya saiko, ama yule kiumbe wako muandalie akae kwenye saiko ndani, alafu wewe utakaa hata nje kama sehemu yako unayofanyia kazi ni ndogo, na ndio pale sehemu yako ya kumuita kiumbe wako, na ndio kiumbe wako atawasili. Kwa hiyo utaisoma surati Jini aya ya 9 kama hivi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim wa anna kunna naqudu minha maqaida al-sam' faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban raswada. Kwa hiyo wewe utakomea hapa panaposema lisamir, sawa sawa. Kwa hiyo wa anna kunna naqudu minha maqaida al-sam'. Kwa hiyo utakomea hapa, hautamalizia mpaka faman yastamir alana yajid lahu shihaban raswada. Kwa hiyo hapa haumalizii, sawa sawa. Kwa hiyo utaianza hii aya yako ya 9 kwenda mbele mpaka aya inayofuata ya mwisho kabisa. Baada ya hapo utasoma mpaka aya ya 15 na utarudia tena hivyo hivyo mara 25 au na zaidi. Kwa hiyo kiumbe wako akiwasili, mtaanza mawasiliano. Kiumbe huyu hatoweza kukaa muda mrefu sana na pia vile vile haiwezi kuzidi hata dakika 10 au dakika 5. Kwa hiyo inahitajika uweze kuandaa mambo yako unayoyataka, ili mradi aweze kukutimizia haja zako na kukuachia mawasiliano baina yako na kiumbe wako. Ina maana utamuomba kiumbe wako akupe mawasiliano ya pete ama fimbo, mawasiliano yenu. Je, unapendelezewa muwasiliane kwa njia gani. Kwa hiyo vile atakavyokuachia itakavyokuwa rahisi kwako, basi yeye kiumbe atakukabidhi na mtafanya mawasiliano. Uzuri wake pia anaweza kuonekana zaidi ya mtu mmoja kama mkikaa wote riadha na nia yenu ni moja. Ina maana kama we ni mtaalamu unamkalia mgonjwa, mtu anayetaka mali au madini, basi pia anaweza kumuona vizuri tu kama wote mkishikana na mkikaa sawa kabisa. Kwa hiyo na imani mwanafunzi wangu utakuwa umenielewa, na mkimaliza kuwasiliana wewe pamoja na kiumbe wako, kiumbe wako ataondoka na atakuachia mawasiliano, na hiyo ndio itakuwa mawasiliano baina yako na kiumbe wako. Kama mimi ninavyokuachia namba za simu, unavyonifuatilia mawasiliano baina yangu na wewe mwanafunzi wangu, basi na yeye kiumbe wako ni itakuwa mara 8 zaidi ya mimi na wewe tunavyowasiliana. Utamzingatia kiumbe wako na atakupa pesa kwa haraka zaidi na wala si utani wa aina yoyote. Nikuombe mwanafunzi wangu subscribe channel hii kwa sababu ni mpya. Nikuombe mwanafunzi wangu tena sana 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 mwanafunzi wangu, na kuomba sana tuwasiliane katika mitandao yangu ya kijamii. Natumia Babu Bidabida, Instagram Babu Bidabida, Facebook Babu Bidabida, Twitter Babu Bidabida, pia vile vile hata like natumia Babu Bidabida. WhatsApp natumia kwa namba za simu 0765 45 89 10, lakini pia hata call za kikawaida kunipigia natumia namba hizo hizo, ila wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani, ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.